Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Kwa heshima yangu naipokea, asante sana. Kwa jina kama ulivyoita, naitwa Kipepeo, ni mzee wa baraza la Young Africa. Katika yote na yote, siku ya leo tumeamua kuzindua sherehe ya mwananchi tarehe 16, lengo na madhumuni kwenda kumgonga mtu kichwani. Hiyo ndio slogani yetu tuliopanga, ni kumpiga mtu kichwani. Mtu huyo nani? Ngojea siku ya tarehe 16 utamjua.
Mzee, kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mara tano zinatosha, sasa hivi wanakwenda kurejea kwenye ufalme wake, lakini kila shabiki wa Yanga ukimgusa anasema tunakwenda kuwagonga kichwani. Kinachowapa ujasiri hasa ni kipi?
Uwezo, sababu na nia tunayo ya kufanya hayo na tunaweza tukayafanya hivyo. Sisi tunakwenda kimpira, lakini kuna baadhi ya watu wengine nimewasahau majina yao kidogo, wao wanakwenda makaburini. Sisi katika uzoefu wetu tunajua anayekwenda kaburini ni kuzika, sio kwenda kupanga mipango ya mpira. Sasa sisi tumepanga, tumetafuta kocha tunaye, tumesajili wachezaji tunao ambao tunawaamini. Kile tunachokihitaji hapana shaka tutakipata kupitia kwa wachezaji wetu. Hicho ndicho hasa tunachothubutu na kutupa jeuri. Uwezo upo.
Wanachokisema sasa hivi ni kwamba pini ama mbinu ambazo mlitumia kuwafunga misimu mitano mfululizo tayari wameshazifahamu, kwa hiyo sasa hivi ni utawala wao.
Utawala haupatikani mdomoni, utawala unapatikana kwa vitendo vinavyoonekana. Sasa wao kama watakuwa wanasema hivyo, hata Unguja walipokwenda walituambia hivyo kwamba wao ndio bora na watachukua kikombe. Hatima yake Hussein Mwinyi kikombe alikabidhi kikaondoka Uarabuni, pamoja na kusema hayo. Kwa hiyo maneno hayavunji kichwa.
Sajili ambazo wamefanya hazikushtui, kwa maana kuna wachezaji wakubwa wenye historia kubwa kutoka mataifa ambayo wametoka.
Hata mwaka tuliowagonga magoli 5 walifanya usajili, hawakukaa mle wao, hawakucheza kina Mangungu. Mangungu alifanya usajili na wachezaji waliingia uwanjani, na juzi juzi tu hapa mwishoni mwa msimu uliopita walithubutu kusema kwamba Yanga nani anaweza akamsajili Mpanzu. Tuliwaangalia na kuwasikiliza, tulicheka, tukameza mate, tukakaa chini, tukakaa, tukakutana uwanjani. Nadhani kilichotokea sina sababu ya kukwambia, kama hukukiona kusikia umesikia.
Okay. Kilichotuleta hapa bila shaka ni kuelekea tarehe 12 ambayo itakuwa ni kilele cha siku ya wananchi. Unatarajia kuona utofauti gani na misimu kadhaa iliyopita nyuma siku hiyo?
Ni kumkunguta mtu tu zaidi ya zile ambazo tulizozipata. Leo tunazindua katika hali ya kuzindua. Unajua wahenga wamesema dalili ya mvua mawingu. Tunazindua tu, hali ndo hiyo. Unaona bado wanafunga funga hapo, watu wameshajaa. Maana yake ukiona watu wanakimbilia mahala hapo, mahala pana maslahi, hawawezi kwenda mahali pakavu. Kwa hiyo ninachowaeleza tarehe 16, mashabiki, wapenzi, wanachama wote tujae uwanjani kwenda kuadhimisha siku ya mwananchi na kuwaona wachezaji wetu ambao tuliowasajili mwaka huu. Mimi siiti wachezaji wale, naita visu. Vile visu tulivyovileta pale, waje waangalie visu, alafu ubaya wenyewe vile visu vikali huku na huku, huna pa kukimbilia, ukichika huku kimekukata, ukigeuzikia huku umekatwa. Sasa yule ambaye atakayeguna na kuona haya ni maneno hayana vitendo, karibu tarehe 16 kwa Mkapa.
Lakini wanasema Soa anafunga asubuhi, mchana na jioni.
Soa mtoto mdogo tu. Soa sisi sio mara yetu ya kwanza yule kucheza naye, labda wakati ule ulikuwepo hapa, ulikuwa bado kijijini. Soa tulianza kumpiga kwao, Tulimpiga kwao Soa, tukatoka tukaja hapa tukamkunguta Soa. Soa mtoto mdogo sana alitupiga kule magoli mangapi? Matatu eh? Tukamwangalia tukamwambia, we mtoto mdogo subiri. Alivyokuja hapa tulifanya nini? Kilichomtokea mchele aliita msheshe.
Alita?
Msheshe.
Lakini wanasema si mmoja tu.
Hao ndo Yanga tulivyo eh?
Wachezaji wengi wenye quality wameshuka pale.
Kwa hiyo kama wachezaji wenye quality wameshuka pale na Yanga, yani
Wanasema uteja sasa basi.
hayo ni maneno sio vitendo. Tungojee tarehe 16 alafu tuangalie. Nimekwambia sisi hatuna uzoefu wa kwenda makaburini. Hatuendi sisi makaburini. Yanga hujawahi kumuona kwenda. Sisi kwenda kwetu kwa watoto yatima, maana wale watoto wanataka wasaidiwe, hali zao dhaifu, wamefiwa.
Kweli kuna wanaoenda makaburini?
Hata Mungu. Wewe bwana unakuwaga wapi? Watu wametoa na nauli kwenda Iringa bwana, kwenda katika kaburi la bwana Hans Poppe.
Wapi hao?
Lakini lengo
Wamekwenda.
Kwani kuna ubaya?
lilikuwa ni kwenda kuzindua wiki ya Simba Day.
Sasa Simba Day ndo kwenda kusema kwamba wewe uliolala hapa tumechoka kufungwa na Yanga, tunaona aibu eh.
Kumbe walisema hivi.
Tena kwa kuwasikia na kuwaona nikikaa.
Walikuwa wanaomba wanaongea.
Kwani kuna ubaya?
Kuomba ni kuongea ni maombi. Huwezi ukaomba ukiwa kimya, utaomba nini? Lazima useme Mungu nipe, hilo ni neno. Lazima, na wao wamefanya hivyo, tumewaona. Sasa sisi kwa uzoefu si ubaya.
Kwani ubaya?
Nataka nikwambie kitu. Kila kitu kina mahala pake, kina wakati wake. Ukisikia neno kaburini, basi wewe umekwenda kuzika. Huwezi ukaenda kuchukua ushindi kaburini. Ukaburini kuna ushindi gani?
Kwa Simba wamejizika.
Wamejizika na watajutia yale walioyafanya, na hawana reference tu. Kama wangekuwa na kumbukumbu wangekumbuka Unguja, si walikwenda katika kaburi la Mzee Ali Hassan Mwinyi, kilichowakuta nini?
Alitolewa.
Wanasema na ukimsikiliza semaji anakuambia hiyo safu ya mbele ya ushambuliaji kuanzia kwenye central midfielder ni hatari zaidi ambayo itakwenda kuangamiza siku ya tarehe 16.
Basi ndio hatari haipatikani mdomoni, hatari inapatikana uwanjani.
Lakini wewe huoni?
Sijaona wamecheza na nani? Wamecheza na nani? Wamecheza huko Uarabuni daraja la pili, habari zao tumezipata na wakakung'utwa goli 4. Sasa hapa balaa litawashukia hapa.
Wameficha kodi
Sasa balaa liko hapa.
na sasa hivi wanafanya mazoezi chini ya mahandaki.
Wafanye hata baharini, sisi tunawangoja. Isiwe maandaki, baharini.
Jana alisikika semaji Ali Kamwe akisema naenda kugonga nyundo, lakini Ahmed Ally akasema ni nyundo gani unaenda kugonga hiyo, kichwa gani unaenda kugonga?
Kichwa tutakachokigonga, mwambieni huyo aliyeuliza asubiri tarehe 16 atajua kichwa gani kitakachogongwa. Maana yake wakati huo naona pengine atakuwa anapulizia hicho kichwa kilichogongwa.
Alisema tukipata wasaa tuwaulize ni kichwa gani hicho.
Hatari.
Maana kuna vitu
Angoje 16, tarehe 16.
wanadhani ni kichwa gani mnaenda kukigonga.
Tarehe 16 surprise.
Tarehe 10.
Mzee, umeona uzi lakini wa kwako na wa mtani pia.
Uzi ni uzi, sisi hatukai kwa kuangalia uzi, tunaangalia quality ya uzi.
Wanasema umedorora sokoni.
Uzi nani kasema?
Ukipita kwenye maduka unauona.
Unaukuta
Na dukani ndo kunakouzwa kitu, kumbe duka, nani, kitu kinauzwa barabarani bwana.
Za kwao zinakwisha sasa.
Ukikiona dukani ndo sehemu ya mauzo.
kwa zikai
Hazikai wapi?
Za kwao zinakwisha, zinapitiliza.
zinauzika.
Na wamalize na sisi za kwetu zisishe, lakini siku ya tarehe 16 tutaangalia watachukua jezi au watachukua magoli 6.
Lakini wamekuwa wakitupa maneno, wanasema jezi zenu ni kama za CCM. Unawaambia nini sasa?
Wanaposema kama, maana yake wamefananisha. Wangesema jezi zenu za CCM, labda tungesema hicho tena chama cha siasa. Lakini kama hata watu sisi tunasema John kama Joseph, lakini hawi Joseph, atabakia kwa John tu.
Umeona?
Sasa hili lisikutishe.
Lakini umeuona uzi uliotoka kwenye kampuni ya Jayrutty?
Kuona si sababu. Sisi tunachohitaji matendo, na wabakie na uzi wao, ushindi tupate sisi.
Na wanasema pia msimu ujao huenda na nyinyi mkawaiga njia za walizofanya wao kutambulisha uzi wao, kuandaa hafla ya kuandaa jezi zetu.
Ya kufanyaje? Kwa nini sisi hatukuandaa kuzindua jezi zetu
Nyinyi mmezindua mtandaoni,
mtandaoni? Maana yake nini?
wao wameandaa hafla.
Sasa hatuendi Eti fulani kafanya hivi, basi wewe ufanye hivi, basi kusingekuwa na wali na pilau. Wewe ukipika wali, mimi nitapika pilau, wote huo ni mchele. Tatizo ndiko wapi? Na tunakula tumbo ndo moja lile lile. Sasa wao wamefanya ghafla, sisi tumefanya mtandaoni, lakini jezi si zipo na zinaonekana. Tukutane tarehe 16.
Mzee Kipepeo, ukimsikiliza semaji Ali Shabani Kamwe anakuambia huyo Andy Boyeli ni hatari, lakini akaibuka Ahmed Ally na kusema kwamba kuna Rushine The Rock, ya kwamba labda ipite hewa na si binadamu ama kiumbe hai.
Kafanya nini? Boyeli tumemuona Ken ana siku 10 tu akaenda zake kule Kigali. Kitendo alichokifanya si nyinyi wote sio wageni, mmekiona. Sasa huyo wanayotuambia wao nani?
The Rock.
The Rock. Rock kwetu sisi ni kitu kinachodhibitiwa au kinachodhibiti Rock. Maana yake nini Rock? Kachezea wapi Rock? Kafanya nini Rock?
Kacheza mataifa makubwa duniani.
Tuko hapa Tanzania, tunazungumzia Tanzania. Huko duniani kachezea wapi na kamfunga nani?
Hicho amekileta hapo kwenye viunga vya Msimbazi.
Huko alimfunga nani? Huko duniani. Haya tuichukulie Tanzania sio dunia. Na huko huko duniani alimfunga nani?
Cheza nafasi ya beki, unaambia pale masteka wenu hawapiti.
Sawa, alimziwia nani huko? Nani aliyomzuia? Ametokea wapi huyo? Loki katokea wapi?
Mamelodi Sundowns.
Mamelodi wewe si unajua Aziz Ki alimtungua yule goalkeeper, yeye alikuwa likizo. Hawa hamkuona jinsi alivyofanya Aziz Ki kule, wakatunyang'anya goli letu, wakatudhulumu. Huyo Loki alikuwa likizo au alikuwepo uwanjani? Tulipita na tukaweka kitu kule. Sasa atatoto kaja huyo kafuata mauaji yake.
Pata wasawa kumaliza na wananchi wa Young Africans na wanachama kwa ujumla juu ya hiki ambacho kinaendelea na kuelekea siku ya tarehe 16.
Afadhali hilo uliolieleza nimeliona kwamba kweli limestua na linafaa. Nachotaka niwaeleze mashabiki, wanachama na wazee, vijana, wanawake, wanaume, siku ya tarehe 16, hususan hasa wale Young Africans. Hatuwakatazi hata wale ambao watakaopita pembeni pembeni, najua watakuja, tunawakaribisha. Sisi hatuna kawaida ya kishamba kumchania mtu jezi, waje tu, maanake kumchazia mtu jezi ni ushamba. Sisi hatuwezi tukaiga mambo kama hayo, japokuwa dada yangu hapa akasema wao mtaiga. Sisi huwaga hatuugi vitu vya ajabu ajabu. Wao wanajua kutupiga mateke, wanajua kutuchania jezi. Sisi hatuchani jezi, hatumpigi mtu teke. Sisi tutakugonga za kichwa.
La mwisho na la nyongeza, mzee wangu, ni kipi ambacho mnakifanya ninyi kama baraza la wazee na kamati ya ufundi kuelekea mchezo wa dabi?
Itajulikana. Vita kawaida yake ujue kuchimba andaki, na wakati unapochimba andaki lengo lako ujifiche, ili upate kutoa macho yako yawe yanasukuma mbele kumwangalia adui anatokea wapi. Lakini adui kama utamuonyesha andaki lako ndo hili hapa, itakuwa hukujificha, utakufa. Siwezi nikakwambia andaki langu liko wapi, lakini wazee tuna mengi tuliyoyatenda na tumeshamaliza, tunangojea tarehe 16 mtaona kazi ya wazee.
Wazee mmeshafanyaje?
Tushamaliza kila kitu, bado kuhitimisha tu.
Mmeshamaliza?
Kama maji tumekoga, bado kujisuza.
Wala anakufa tena.
Hamna tabu yoyote, ondoka na hili ninalokuambia hapa. Mimi si ndo mzee wa baraza, nimekwambia.
Shukrani sana mzee wangu, tutakuja kukutana pale ambapo mchezo umetamatika.
Asante sana. Hapana shaka, karibu sana, asante.
Asante.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.